Mungu alibariki kisasi chake. Suleiman akachaguliwa na kisasi kikaendelea. Na sisi wakati tunapofanya vizuri, visasi vyetu vinaendelea. Tunabarikiwa, watoto wetu wanabarikiwa, watoto wa watoto wetu wanabarikiwa, wajukuu wanabarikiwa, vitukuu wanabarikiwa, na hata kama hutakuwa wakati huo, bado watakuwa wanaenjoy ile ground umeweka. You remember the story of Samuel? You remember the story of Eli? Kwa sababu watoto wa Eli hawakuwa wanamtii Mungu. Mungu akaharibu Eli na familia yote. Na watoto wa Samuel, kwa sababu Samuel alikuwa anamcha Mungu, hata kama watoto wake hawakuwa wazuri, lakini Mungu, Samuel aliplead mercy na Mungu akasamea watoto wake. Kwa hivyo kuna vile tutakavyofanya iaffect generation yetu in a positive way or in a negative way. Visasi vyetu, take care kwa visasi vyetu. Kuna watu wanasuffer leo hii kwa sababu kuna kisasi hakikufanya vizuri. Kuna mzazi mahali hakusimama vizuri. Kuna mtu mahali aliharibu kisasi chake. And since aliharibu kisasi chake, wajukuu, watoto wake, they are suffering today because of one person. You stand firm, you affect them in a positive way.
Amen.
Kwa hivyo ujue kile unachotengeneza leo hii, vile unavyosimama vizuri mbele za Mungu, and the faith that you stand in Jesus Christ and serve, itabariki kisasi chako. Kuna watu sahii wamelala na walijenga kanisa la Mungu, walifanya mambo makubwa, na kisasi hicho kinaandama wale watoto, na wanakuwa wanawake wazuri, waume wazuri waliobarikiwa, na visasi hivyo vinaendelea viking'ara na kutapakaa, kwa sababu kuna mtu somewhere alisimama imara. You can stand firm na Mungu anadeliver watoto wako, hata kama watapitia katika hali hapa na pale, hata kama watafanya mambo yasiyopendeza, wewe utakavyosimama imara, utawafunikia na Mungu atakumbuka. Yaani kwa sababu tu yako Mungu atawakumbuka, kwa sababu tu yako, because of the mercies ambayo Mungu ameona kwa ajili yako. You are crying to God, God will deliver the people that will come next. Na tusichoke pia kuombea jamii zetu. We pray for our families. Usifurahi kuona ya kwamba brother wako ataenda hell na wewe unaenda mbinguni. Hata kama anakunywa, wacha anakunywa kabisa, lakini wewe unapopiga magoti unaambia James, you are a servant of God. Wewe pombe haitakuua, utasimama siku moja na utang'ara. Hata kama anaenda kukunywa, ako guarded kwa sababu umemguard, umemfunika, lakini yeye hajui. Lakini kuna role una play juu ya maisha yake. Even if our family members wanapitia katika hali nzito, una plead for mercy, waokoke. Kama mtu mwingine alikuwa ananiambia, "Pastor, I'm praying for my husband, ni mlevi chakali, and the more I pray, the more nampata kwa mtaro." Enda umwokote kutoka kwa mtaro, mwokote na kumpanguza. Lakini wewe unapoenda kwa maombi, unaambia Mungu, I prophesy to you, God atakufunika kwa damu yake, na wewe ni mtumishi wa Mungu, siku moja utang'ara. Usichoke kumwambia hivyo, kwa sababu shetani anajaribu kupiga step, ajiulize, sijui nimuguze nisimuguze, sijui nimuguze, because umemwekea the wedge of fire.
Amen.
Kuna protection tutaweka kwa watu wetu, hata kama wanafanya mambo yasiyopendeza. Usianze kuwa kasi, uinue mikono useme mi nimechoka na hawa watu. Usiwahi choka, Mungu amekuinua wewe kama pillar katika nyumba yenu, na usichoke hata kama utapigwa vita, because you are the only pillar, you need to stand. Kuna watu wa Mungu ameinua kusudi, jamii hiyo yote ijaokoka, lakini Mungu akaonelea, acha tu niinue huyu asimame mahali pale. Na wewe unaposimama mahali pale, usiogope, vita zitakuja, kwa sababu shetani anajua akikugusa amemaliza familia yenu. Lakini ishi kwa maombi na kuambia Mungu, hawa watabadilika, na sibanduki kwa Mungu, because I'm the pillar. They will Me. Hawa ni wabarikiwa, hata kama watafanya vile watakavyofanya. Wewe unaenda kwa imani, kaambia Baba, ni asante kwa kuniinua katika hiyo familia, huko na kusudi. Mungu, ninalibariki jina lako na ninawabariki kwa jina la Yesu. Hakuna mtu wowote atapotea, lakini wakati mambo yanakuwa mazito na vita vinakuwa vizito, uinue mikono useme mimi nimeshindwa. Shetani anasema basi nilikuwa nangojea hiyo, na sasa anaanza kuwashambulia. We cannot leave the devil to joke with us. Amen. Sisi ni watu tuliobarikiwa. And I'm very happy to see your sister Murugi. You look smart. Huku kunakaa kusmart na Yesu amekutengeneza. It is well. It is yes. Today nilikuwa na tafakari mambo yake Mungu na vile Mkristo anapitia mambo mengi, na Mungu akanipatia a topic and I want to talk to us this topic today. Na kile ambacho ninaomba Mungu ya kwamba after this topic we are going to go on our knees and tell God have mercy on us. It is a topic ambayo tumekuwa tukisikia, lakini today God is taking somebody kutoka mahali huko ili akufikishe, pengine through ignorant, pengine bila kujua ukafanya vile ulifanya, lakini leo hii I want to tell somebody that the Lord is lifting us. And this morning I want to talk about the power of the word or the tongue. The power of the word or the power of the tongue. Nguvu katika maneno ama neno ama nguvu katika ulimi. Mara mingi we talk a lot, we speak a lot. But now what do we speak? Do we know that what we talk today, whatever you speak to your heart, whatever you speak to your people, that is what it's gonna be? Because kuna nguvu katika maneno, kuna nguvu katika kusema. Utakapomwambia mtu ya kwamba it is well, it is well, na itakuwa well. Utakapomwambia Mungu ya kwamba wewe umelaaniwa, imagine atalaaniwa. Utakapomwambia mtu umebarikiwa, na yeye atabarikiwa. Ukisema mimi ni wa kushindwa, utashindwa na utashindwa, na itafika mahali watu wengine hata wamekufa wakiongea tu kushindwa. Kuna nguvu katika kusema. And I'm going to speak about the power of the word or the power of the tongue. Alafu baadaye tutaangalia wakati tunapitia katika vita and what do you speak when you are in battle, because there are many battles that we go through. What do we speak? Wakati uko na machungu, wakati mambo yamekuwa mazito, wakati mambo hata yamekuwa magumu sana, sometimes utakuwa tempted kuzungumza yale mambo yatakuaffect. There is power in what we say. We have cursed ourselves without knowing. We have killed our children with what we say. We have, some of us, wengine tumepitia katika umaskini. Unajaribu kutoka kwa umaskini hata kama uko vile ulivyo na Mungu anataka kukutoa, hautaweza kutoka. Ni kwa sababu gani? The mindset na vile unavyosema peke yake inakumaliza. Kwa hivyo leo tutajua ya kwamba any reckless word you have spoken, you tell God, forgive me. Any reckless word that you have spoken against yourself, unaambia Mungu, nitajipenda maana mimi ni mbarikiwa. And any reckless word you have spoken against your children, you will say, God, forgive me. And from this moment, I will speak the word of wisdom to my children. Any reckless words you have spoken to your people, to your mother, to your father, to your brothers, to other Sababu ya vile ulisema. Kuna watu wamepata roadblock katika maisha yao, na kuna mtoto ulizungumza mabaya kwa ajili yake, huyo mtoto amekwama. Mzee, mtoto wa fulani ni mjinga. Reckless word we speak. They curse other people. They make other people not to continue. Tumeumbwa tubariki watu, tumeumbwa vinywa vyetu vitakasike, maneno ya busara yatoke ndani yetu. Hata wakati tumekasirika, let not any word ambayo ni mbaya itoke kwa kinywa chako, na usijizungumzie kushindwa. Watu wengine wako na pesa, watu wengine wako na mali, wanashindwa kusonga mbele ni kwa sababu saa zingine hata kuwa karibu na wao unasikia you are so irritated because what they talk haisaidii. There are people even you cannot be closer to them because they don't talk anything ambayo inasaidia. Ataongea negatives, negatives, negatives. Atasema mimi, hata kama mchungaji anahubiri, sisi kwetu tulilaaniwa. Hiyo tunavuta leo kwa jina la Yesu. Hiyo tunatoka ndani. Uwacha kusema hata kama familia yetu ni maskini, we hata mkipiga vita, hata mpige nini, hata mpige vinanda, sisi ni maskini hoe hae, na hiyo itatoka ishindwe. Leo hii tutavuta hizo picha kwa jina la Yesu. Usianze kusema mimi sasa, unajiangalia, unaanza kujianalyze, unasema ya kwamba I'm not beautiful, I'm ugly. Nani alisema you are ugly? Uanze kujiambia I'm beautiful and you become beautiful and beautiful and beautiful forever. Usianze kujitabiria dumu. Ile mambo umejitabiria ndiyo imefanya huwezi songa mbele. Na watu wengi wamepitia umaskini na mahangaiko, hata wasongi, wamekaa in stagnation because of what they say, because of what they said. I've always given this example. As I give this example, nataka tusome vitabu mahali hapa na zingine mtaandika chini. James chapter 3 verse 1 to 11, Proverbs chapter 18 verse 21, then Matthew chapter 12 verse 36. Sorry. James chapter 3 verse 1 to 11. Proverbs, Mithali chapter 18 verse 21. Matthew chapter 12 verse 36. Psalms chapter 141 verse 3. Yes, hivyo ndivyo vitabu tutasoma sasa, na tuelewe ya kwamba kuna nguvu katika kusema. Na leo hii Mungu akusaidie tutakapomaliza neno hili na kuelewa ya kwamba kinywa changu ni kinywa kimebarikiwa, na kile kitu ninaposema kimebeba uzima na kimebeba kifo. The word will tell us that. Nakumbuka there is a sister one day, nimewahi sema hii story somewhere. There is a sister ambaye alifikisha miaka kitu 43. Akakuja akasema we, kwanza alikuwa na 30, alikuwa amefikisha 30 tukiwa kanisani kule Nairobi. Huyu dada akakuja akatuambia, we, na mimi sasa hakuna mtu ananiapproach aniambie na ananipenda na I'm 30 years. Ikifika hapo unajiuliza what is wrong with you? Yaani watu wote walikuwa wanamtoroka. Hakuna hata mtu alikuwa anamwambia hi sister, hakuna kitu kama hiyo. Alikuwa anakaa tu peke yake, peke yake, peke yake. Na siku moja akaona ai, kuna kitu kibaya hapa. Akakuja akatuambia anataka kutuona na mchungaji. Tukakaa naye tukazungumza. Akazungumza akasema, mimi hata sijui ni nini mbaya na mimi. Ukweli nimefika hii miaka na sijaiona mtu wowote akiniapproach ama anisalimie. Na mimi nataka kupata mchumba. Akiwa naongea, Roho Mtakatifu wa Mungu akanikumbusha jambo. Nikamuuliza, hebu nikuulize dada, kuna kitu uliwahi fanya ama kuna agano uliwahi sema ama kuweka? Kuna kitu uliwahi zungumza about marriage? Kaambia, I'm giving you 5 minutes you think. Akafikiria akaniambia, oh, mchungaji, you know what pastor, nikiwa primary nilienda Katoroni, nilienda nikafunga na nikasema mtu wowote asiwahi nikaribia. Akafunga na si alitamka, akasema nobody will come near me, wafunge Mungu waende mbali. Na sasa anawataka wakuje karibu, na yeye alijiroga, alijifunga na mambo aliyoyasema. Akaniambia, nikamwambia sasa hiyo ndio inakufunga, na tunaenda kufungua siku ya leo. We are going to break it today and you start talking positive towards your life. Waambie Mungu, mimi nitaolewa, nitapata jamii mzuri, nimebarikiwa. Start speaking positive to your life. Usikubali kinywa chako kinene mambo yatakayokuharibu. Watu wengi wameharibika ni kwa sababu ya vinywa vyao. Watu wengi wamejilaani bila kujua. Watu wengi wamelaani watu wengine bila kujua. Umekatisha destiny za watu wengi kwa sababu ya matamko yako na matamshi mabaya. Tulianza kuombea huyu dada na tukamfungulisha kwa jina la Yesu, na tukaambia God, umpatie jamii nzuri iliyobarikiwa. God bring us many, lakini mule mmoja umemwandalia Mungu mpatie. Alipotubu na akarudi kwa Mungu, so Mungu akaanza kumfunulia. Watu walikuja zaidi ya 10, walikuwa wanakuja namuuliza sister, hi. Sasa ile hakuwa anapata. Sasa this lady was blessed na akapata the right person. Amen. Kwa hivyo maneno yetu, Daudi akasema kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Mungu. The way I speak, the way I talk, the way I do things, ipatie Mungu kibali na ipate kibali machoni pa Bwana. Hata wakati nasikia nimekasirishwa, I will not speak any reckless words. Nyamaza tu, afadhali kunyamaza. Hata kama mtoto amekukasirisha. Kuna mama mwingine nilikuwa nasikia akitukana mtoto ng'ombe. Unatukana mtoto ng'ombe na atakaa kama ng'ombe, na ni wewe umemlaani. Your words are powerful. Take care of what we say. Na sisi kama watoto wa Mungu, we'll check on our words. Hata kama unasikia mambo yamefika kwa kona, check kile unachoongea. Na hata saa zingine watu watakunenea. Wanasema fulani amechukua miaka mingi, fulani hajawahi olewa, fulani hajawahi pata mtoto, fulani hajawahi fanya chochote. Wewe usiimbe hiyo wimbo, imba wimbo tofauti. Sema Mungu, mimi kizazi changu kimebarikiwa, nitaolewa, nitapata watoto, nitabarikiwa na Mungu wangu, ninajua mbele yangu iko sawa. Jitabirie, jitabirie. Hata kama wengine tumetoka katika jamii ambayo there is a lot of discouragement and rejection. Kuna mambo mengi tunapitia katika jamii zetu,